Mume wa Zari the Boss Lady ni mpiganaji, ni mpambanaji, anazijua ngumi. Juzi kati alifanya pambano na msanii Rickman. Katika pambano hilo, mume wa Zari the Boss Lady alipoteza kwa KO, na katika raundi ya pili alikuwa ashachezea tayari. Kwa mbali kabisa tulimshuhudia Zari the Boss Lady akiwa anashuhudia pambano. Katika pambano hilo, Zari the Boss Lady alifadhaika moyo wake na moyo ulimwenda mbio sana baada ya kushuhudia mume wake akiwa anapigwa na kuzima kabisa. Kitu hiko kilimuuma sana Zari the Boss Lady, na katika video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ilimuonyesha Zari the Boss Lady akifadhaika moyo wake, mtu mwenye pressure, moyo ukimwenda mbio, kitu ambacho kimeonyesha alikuwa furahishwa na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Mwanzoni katika raundi ya kwanza alikuwa anafurahia na kucheka kushabikia, lakini katika raundi ya pili baada ya kushuhudia KO ambayo alipigwa mume wake, basi moyo wake ulimwenda mbio kabisa, kitu ambacho kilionyesha kabisa kwenye video ile kwamba alikuwa anatamani kabisa kumwambia mume wake atoke, lakini ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani na tayari alikuwa shazima. Katika video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa anafadhaika, alikuwa anavuta pumzi kwa kuivuta ndani kuonyesha kabisa kwamba alikuwa amechoka, huku moyo wake ukumwenda mbio kabisa, yani mtu mwenye wasiwasi. Alikuwa anaonyesha wasiwasi baada ya kuona mume wake akiwa tayari yuko chini amepigwa, kitu ambacho kimeleta na kuvuta hisia za watu wengi kabisa kuonyesha kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akimjali sana mume wake na kumpenda sana, kitu ambacho kimefurahisha watu wengi pia. Lakini mume wa Zari the Boss Lady kama jinsi ambavyo nilivyokuambia ni mpambanaji. Katika mahojiano ambayo aliyafanya na kituo fulani huko Kenya, aliweza kuzungumza na kusema kwamba anatamani pambano na Otile Brown. Anatamani pambano hilo liweze kufanyika. Lakini pia alienda mbali zaidi na kusema kwamba anatamani pambano na wasanii wengi wa Kenya akiwemo Khaligraph Jones. Ni kitu ambacho mume wa Zari the Boss Lady amekifunguka baada tu ya kupoteza pambano ambalo alilipoteza kwa kupigwa KO na msanii Rickman. Katika hilo na maoni gani mpenzi mtazamaji? Dondosha maoni yako. Nahisi kwamba mume wa Zari the Boss Lady ni mpiganaji kweli au kuna kitu ambacho anakitafuta? Dondosha maoni yako, like video hii, share kwa wengine, utakometisha ile kinomanoma.